Haya bana, dakika 37 baada ya saa 1 kamili za asubuhi, tunakwenda mpaka 3 kamili. Maoni yako pia yapitishe pale YouTube, tunapatikana live kabisa, unaweza kutuandikia. Kubwa likiwa ni ile sheria ya ukamataji. Wiki hii kumekuwa na mijadala mizito baada ya kuonekana ile video ya yule bwana aliyekuwa akigoma kupanda kwenye gari baada ya kukamatwa na watu watatu, na jeshi la polisi baadaye likasema litatoa taarifa ya uchunguzi kubaini ni kina nani, na tukaona hapana, hebu tuelimishane tena.
Asa.
Kama tukipata na tukio kama lile la kukamatwa na watu ambao aidha wamejitambulisha, tunawajua ama hatuwajui, lazima tuna haki ya kufahamu pia tutakuwa tufanye nini ili tuweze kukamatwa kwa haki. Tunaye wakili. Wakili, karibu sana.
Na karibu sana mheshimiwa wakili, na nitamani tuanzie hapa wakili. Tukiwa tunazungumza hapo uliniambia kwamba kumbe hata mtu wa kawaida anayo haki ya kumkamata mhalifu. Kisheria ni nani mwenye haki ya kumkamata mwenzake?
Okay, sasa nashukuru sana kwa ukaribisho wenu. Mimi naitwa Wakili Ferdinand Makore na nitaeleza kwa kifupi sana kwamba wa kawaida raia ana wajibu kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kumkamata mhalifu ambaye ametenda kosa la kijinai mbele yake huku akishuhudia. Yaani sheria inamruhusu mtu kumkamata mtu mwingine ikiwa atatenda kosa la jinai mbele yake. Kwa mfano, huwezi kushuhudia mtu anaibiwa huku unamwangalia. Kwa hiyo kwa kuwa kila raia ana haki ya kulinda sheria na kufuata sheria za nchi hii kwa mujibu wa ibara ya 26 ya katiba, anaruhusiwa kumkamata mtu kama atakuwa amefanya kosa mbele yake. Ama mimi ni mmiliki wa mali, ninamuona mtu anaharibu mali zangu, ama ninaruhusiwa kumkamata na kumpeleka mbele ya kituo cha polisi au mbele ya mahakama. Ama wale wafanyakazi wangu na anakamata bila kuwa na ile hati ya kukamata, kwa maana ya arrest warrant. Na kisha mkamata sasa anamfikisha mbele ya kituo cha polisi ambacho kipo jirani na jirani yake, ama kama hakuna kituo cha polisi jirani yake, basi mbele ya ofisi za serikali za mitaa. Kwa hiyo hao wanaruhusiwa, lakini pia mheshimiwa hakimu anaruhusiwa kumkamata mtu ikiwa atashuhudia kosa likifanyika mbele yake,
Akiwa kwenye mazingira ya huko nje
akiwa kwa mazingira yake ya nje tu, nje ya ofisi yake ya mahakama, na akashuhudia utendaji wa kosa, anaweza kumkamata na kumfikisha mbele ya eza mahakama ama mbele ya kituo cha polisi.
ya mahakama. Kituo cha polisi. Unaona? Ukamataji wa mtu binafsi kama uliozungumza unahusisha nini? Unajua kwenye kukamata pia kuna tafrani za hapa na pale. Anajilindaje huyo anayekamata? Anaweza akatumia nguvu
Tu ni kumwambia umefanya makosa, kosa fulani, mimi ni mtu fulani, naomba nikufikishe mbele ya sheria, mbele ya kituo cha polisi ama mbele ya mahakama. Kwa hiyo ni peaceful arrest. Lakini sasa kama ikitokea kuna resistance, yani kukataa kukamatwa, kwa kuwa wewe hauna mamlaka kwa mujibu wa sheria kutumia nguvu za ziada, huwezi kutumia nguvu za ziada. Kwa hiyo unaweza kwenda kuripoti sasa, kutoa taarifa polisi ama kutoa taarifa mahakamani, ili sasa upate ili sasa yule arresting officer aweze kupata mamlaka kuja kumkamata. Kwa hiyo nilisema kwamba hawa wanaruhusiwa, lakini pia mtu mwingine ambaye anaruhusiwa kukamata ni polisi, afisa wa polisi. Afisa wa polisi anaruhusiwa kukamata mtuhumiwa au mhalifu akiwa na arrest warrant, yani ile hati ya kukamata. Lakini kingine ni wale maafisa ambao wameanzishwa na sheria ya kudhibiti na kupambana na rushwa. Wale maafisa wote wamepewa mamlaka na wanatambuliwa kama maafisa polisi. Yaani wamewekwa kama maafisa polisi kwa mujibu wa sheria ya kupambana na rushwa. Kwa hiyo wale maafisa ambao wanafanya uchunguzi ndani ya kile chombo Na wao wana mamlaka sawa sawa na polisi kukamata wahalifu ambao wamefanya makosa ya rushwa. Pamoja na hawa maafisa ambao wanaanzishwa na sheria ile ya upambanaji wa uhalifu wa kifedha, money laundering, na wale wa mapambano ya madawa ya kulevya. Kwa maafisa wote wale pia wanaruhusiwa kukamata.
Sawa sawa.
Kukamata. Mheshimiwa Wakili, sasa tuje kwenye hii ya polisi, ndio tunaiona sana hiyo mtaani. Wana 80 kwa yeye akija kunikamata mimi natakiwa kufanya nini?
Yes, sasa hapo manake unataka kujua utaratibu wa kukamata na haki za mtu anayekamatwa.
Absolutely.
Yes, sasa tukianza na utaratibu wa kukamatwa. Police officer anapokuja kumkamata mhalifu, kwanza lazima ufahamu kwamba wakati wote mhalifu anaonekana kuwa si mkosaji, ila anatuhumiwa kufanya makosa.
Uhalifu.
Anatuhumiwa tu uhalifu, lakini si mkosaji
Si mkosaji. Hajatafsiriwa sheria bado kwamba ni mkosaji.
hadi pale mahakama itakapomkuta kwamba huyu mtu amefanya makosa. Sasa anapokuja polisi kumkamata raia au kumkamata huyo mhalifu, kwanza lazima aje ajitambulishe yeye ni nani. Akiwa kwenye uniform ataonesha kitambulisho chake cha upolisi. Malani. Na hii hapa ndiyo ID yangu, kwa maana ya kitambulisho chake cha polisi. Atamuonesha yule mhalifu anayepaswa kukamatwa. Baada ya hapo atamwambia kosa lake ni lipi ambayo atakumkamata. Huwezi kukamatwa bila kuambiwa kosa lako ni lipi.
Okay.
Na kama kosa hilo ambalo unakamatwa nalo linalazimisha ukamatwe ukiwa na arrest warrant, yani hati ya kukamatia, ni lazima pia akuoneshe arrest warrant. Na kama anahitaji kufanya utafiti au uchunguzi ndani ya nyumba yako, lazima pia akuoneshe search warrant, yani ile hati ya kufanya
Ya kunipekua.
Pekua.
upekuzi. Kwa hiyo hizo ndio issue za msingi ambazo lazima uzizingatie wakati polisi anakuja kukamata.
Anakuja kukamata.
Na wakati anakamata pia wewe kama mkamataji, mkamatwaji kwa maana ya mhalifu, una haki zifuatazo. Napelekwa kituo kipi cha polisi? Kwa sababu unapokamatwa lazima ufikishwe kwenye kituo cha polisi ama mahakamani. Na ukifikishwa kituo cha polisi, maana yake ndani ya masaa 24 uwe sasa una uwezo wa kufikishwa mahakamani. Ikiwa polisi bado wanafanya uchunguzi, sheria inawalazimisha kwamba waende kuomba ongezeko la muda kwa hakimu aliyopo jirani na kituo cha polisi.
Okay.
Kwa hiyo kama utafikishwa polisi ukaa zaidi ya masaa 24 bila kuongezewa muda, manake vyote ambavyo vinafanyika baada ya hapo ni ubatili na ni kinyume cha sheria.
Haya, tunaenda kulipa bill kidogo, narudi.
Sawa.
Bado Mheshimiwa Wakili Ferdinand yuko hapa, na kama una maswali pia wewe endelea kutuandikia.
Local promo deal ya wiki hii.
Je, wajua Lonzwe ni suluhisho la fungus PID, mayai mawili na kupata mapacha. Dawa zote hizi zimesajiliwa na Wizara ya Afya. Song'wa Traditional Clinic chini ya Dr. Damaki, piga simu namba 0752629252. Afya yako jukumu letu.
The Interview.
Haya, bado tunaendelea hapa kwenye The Interview. Asante pia kwa maswali yenu kupitia 0.